Mpaka naosia chunga maneno ya maisha. Bwana asifiwe. Sisi kama jamii ya Waluhya hatujakaa mzuri. Unaona jamii zinajipanga. Umesikia Rais Ruto akisema anakaa na jamii ya Wajaluo wapange serikali. Mumesikia? Anakaa na ndugu zetu wa Kikuyu wapange serikali. Sisi hapa kwetu hiyo maneno hakuna. Hakuna. Wale ndugu zetu walikuwa mbele, wako mbele, wametulet down vibaya sana. Vibaya sana. Mtu anaamuka anasema mimi nitasimama 2032. Mwingine anaamuka anasema sisi tunataka deputy president. Na wale wanatembea na president wakikuwa huku na Mheshimiwa Wetangula wanasema ni wewe utakuwa deputy. Wakienda Vihiga kwa Musalia wanasema Musalia wewe ndio utakuwa deputy. Deputy mgani na wabunge watano? 5 MPs utakuwaje deputy? Hauwezi. Rais Ruto hapo na deputy wake anaitwa Kindiki. Saa hii ako kwa negotiation table na ndugu zetu Wajaluo. Hatupo. Hawa ndugu zetu hatupo. Wamekuwa kama kupe. Yaani kupe, mnyama anapelekwa mnada, kupe ameshika tu. Anaanza kuwekwa machinjoni, kupe ameshika tu. Anawekwa kisu, kupe ameshika tu. Wanaanza kuchuna ngozi, kupe ameshika tu. Wakati wanaweka ngozi kwa jua, ndio kupe anakumbuka kumbe hii mnyama ilichinjwa kitambo. Sasa hii serikali ya hapa sisi hatupo, wawache kutudanganya. Hawa wanasema 2032, sisi wa mrengo wa majimbo wanatembea, Wasifuna, Waboni Khalwale, Wakale Hamisi, Waoundo, tukiwa watoto wenyu Waluhya, tunasema sisi na wao 2027. Omundu kumundu. Zakari. Hawa wameshindwa kutoka 1992, wameshindwa kusimama kura. Sasa wacha sisi tupangane, sisi na Mheshimiwa Ruto, Mluhya wapi? Kwa debe. Na hiyo kura tutatembea. Sasa kuliko kucha kenda kusibala kuno munge ndiyo kwa kenda kuta.
Kwa nchi ya Kenya, anything that will happen on Sifuna, anything that will happen on Sifuna, because every rally that Sifuna is organizing, mnatupa tear gas. Anything that happen on Sifuna, we shall squarely blame it on government.